Try Again amesema wametumia zaidi ya bilioni 7 kuweza kusajili wachezaji ambao tunawaona hivi sasa, vijana wadogo wana nguvu ya kupambana. Bilioni 7 kweli imeshindwa kumchukua hata Lameck Lawi?
Moja kati ya eneo ambalo wamefanikiwa viongozi wa Simba ni kutengeneza propaganda ambayo mashabiki na wanachama hawana nafasi ya kuweza kulihoji katika hili. Mimi nataka nikuulize, msimu unapokuwa umekwisha, klabu lazima iingie kwenye mkutano na wanachama wake, wafanye mapato na matumizi ili watu wajue tumetumia kiasi gani, tumeingiza kiasi gani, si ndio? Msimu huu umesikia wametoa mapato na matumizi? Hawajatoa. Sasa ukimwambia mtu kwamba umefanya usajili wa bilioni 7, umemwambia tu, hebu mwambie hiyo bilioni 7 imetumika vipi na umeipata wapi? Umenielewa? Hawana desturi ya kutoa mapato na matumizi. Kwa nini? Kwa sababu hawana management ambayo iko vizuri. Lakini kama ungekuwa na uongozi, ndio maana unaona Dar es Salaam Young Africans msimu ulioisha mapato na matumizi, wanachama tumeingiza bilioni 1. Msimu huu mapato na matumizi, wanachama tumefeli sana, tumeingiza milioni 600. Umeona hapo tofauti? Tumepanda, tumeshuka. Lazima uambie watu wajue timu yao imeingiza vipi. Sasa wewe upo kimya, husemi timu imeingiza shingapi. Unawaambia tu watu bilioni 7. Kuna wachezaji wa kutoa bilioni 7 pale. Kama bilioni 7 kweli, Lameck Lawi umemshindwaje? Milioni 200, 205. Lameck Lawi beki kabisa mzuri pale. Mtoto ambaye amekuja moto. Umeelewa? Wewe umeshindwaje kumchukua Lameck Lawi? Kuna vitu haviko sawa. Umeona wameingia kesi na KMC, wamechukua mali. Umeelewa? Shida ni kwamba wale kuingia front kutoa pesa, tukaongee na KMC, tuuzieni mchezaji huyu Awesu bei gani, kiasi kadhaa. Hawawezi, wanataka watumie njia za panya. Sio Kagoma tena kuna shida.
Kagoma.
Yule mchezaji kutoka Geita, Geita nao wamelalamika. Sasa wewe utakuwa mtu aina gani? Hiyo ni tatizo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Klabu ya Simba sio kwamba haina pesa. Umeelewa? Msingi wa hivi vilabu ni rasilimali watu, ni wanachama. Wakiwatumia vizuri hawa, mimi nakwambia watakuwa na pesa, watakuwa wanaringa. Tajiri hatoweza kuwafanyia kitu chochote. Tajiri hatojitokeza kununa nuna. Si alisusa msimu ule pale, msimu ulioisha alisusa. Kama nyinyi mnajiweza, akisusa tunamwacha aondoke. Kama sasa hivi unavyotuona sisi wanachama kila siku tunasajili. Makumbusho kwenye tumesajili watu wangapi? Takriban 40. Piga hesabu 29 mara 40.
Kwa maana hiyo GSM akisusa nyinyi mtamwacha aondoke.
Hawezi kutuvimbia GSM, anatuvimbia vipi? Kwa sababu sio wenyewe kila siku tunasajili wanachama. Umeona kila siku. Kama makumbusho watu 40, 29 mara 40 ngapi? Milioni 1 na kitu tumeingizia klabu yetu. Si ndio? Sasa kama milioni 1 na kitu tumeingizia klabu yetu, atatuvimbia vipi? Tanzania hii kuna sehemu ngapi? Leo hii itoke hapa tunakwenda labda Manyara kufanya usajili wa wanachama. Tupate wanachama wengi kutoka kule Manyara. Kila siku mfuko wa klabu unaendelea kutuna. Ibrahim Samuel mkurugenzi anaendelea kufanya juu chini mpaka nje ya nchi watu wanasajiliwa. Tuna mfuko umetuna sasa hivi. Sasa huyu nani GSM anaweza akatuvimbia? Kwa sababu na sisi wenyewe tuna la kusema huku kwenye mfuko wetu. Sasa wao wana la kusema gani? Toka 2018 hawajawahi kusajili mwanachama hata mmoja. Alafu unasema nini? Bosi akinuna si mnaenda kupiga magoti mbele ya mlango pale. Bosi usifanye hivyo bana. Tunatukanwa sana, angalia mabango yameenea. Na mimi nikwambie, mabango yoyote yanayowekwa mpaka kwenye jezi yetu ile ya njano, yale mabango ni darasa kwao. Tajiri amka bana, tunatukanwa huku mzee, unaona au uoni? Au dharau hizo? Bana naona. Umeona bango pale limewekwa 7 zile. Baba umeona bango la 5? Ndio. Umeona mpaka na kwenye jezi yao. Tunacheza nao mechi, ukishika hivi unashika 5 ile. Ndio naona. Baba tunakuomba tafadhali, hakikisha unatupa furaha na sisi. Sasa tajiri anatakiwa avunje benki, atoe pesa, afanye usajili mzuri.
Naam.
Ya.
Kizinga, tuitumie Young African kama kipimo tosha kwa Simba kwamba wameimprove ama hawajaimprove, kwa sababu msimu uliopita Young African michezo yote miwili walipata ushindi wa magoli 7-2, lakini msimu huu ngao ya jamii Yanga kwa tabu, kwa kustruggle wamepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Simba, na wenyewe wanasema mliweka mpira kwa pani, yani mlikaa nyuma mkisubiri wao wacheze. Ile iliwafariji na hawakulalamika kwa timu yao, iliwafariji kuona kwamba pengine wamejenga timu na watakuwa na timu nzuri sana siku za karibuni.
Hapana, mimi nataka niseme kitu kimoja. Kutokuwa na waamuzi waliokuwa sahihi ndio kunayafanya hayo yote yawape nafasi ya wao kuongea. Mimi niseme bado ni wabovu. Na sisi sio sehemu ya wao kujipima. Wao walikuwa sehemu ya kujipima kwao, walikuwa wanajipima na kina Coastal Union. Umeona mchezo waliocheza na Coast, umeona mchezo tuliocheza nao sisi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Msimu ulioisha wamechukua ngao kwa dhuluma. Kwa nini kwa dhuluma?
Kwa sababu sisi tumewafunga goli mbili za wazi, refa katia mfukoni. Umeelewa? Refa ametulazimisha sisi twende kwenye hatua ya mikwaju ya penalti, kiasi kwamba hatukutakiwa kufika pale. Aliweka mfukoni. Msimu huu hapa umeona magoli mawili yote refa kayatia mfukoni. Umeelewa bwana? Kwa kwangu mimi binafsi Simba nilikuwa nampiga chuma tatu za wazi kabisa ambazo refari ameweka mfukoni. Kwa hiyo ilikuwa bado sio kipimo. Lile goli moja ni goli ambalo refa alikuwa hawezi kukataa kwa sababu zimepigwa pasi 15 kuanzia eneo la nyuma kuja kati na kuwekewa mtu penetration pasi, mtu anakwenda kufunga. Lile goli kama refa angekuwa na maamuzi yake mwenyewe tofauti na maamuzi ya kipuzi. Yaani lile pale alikuwa anaangalia, kama ingekuwa inatokea maeneo fulani angelikataa, lakini hawezi kwa sababu limeanzia nafasi ya kati, limekwenda likaingia goli. Kwa hakukuwa na sehemu yoyote yenye utata utata. Umeelewa bwana? Kwa hiyo matokeo yale yaliyopita na matokeo haya hapa bado kwao sio kipimo, kwa sababu kule tuliwafunga goli mbili, refa akaweka mfukoni, akatulazimisha kwenda kwenye hatua ya penalti. Hii hapa tumewafunga goli zingine mbili za wazi, refa ameweka mfukoni. Ni kiasi gani alikuwa anawabeba? Na ndio maana mimi nasema kuna haja waamuzi hawa wajifunze sana kwa Arajiga. Bonge moja la refari. Refari mimi nakwambia yule pale Arajiga. Matukio angalia sisi tunacheza. Ukiangalia game ile tunacheza na Azam, Fei anafunga lile goli. Angalia Jibril Sila yuko maeneo gani? Kwa mtu wa kawaida unasema Jibril Sila yuko offside, si ndio? Lakini refari ameacha. Imewekwa pale, Fei kafunga. Tumeridhika. Uliona kuna mwana Yanga yote alilalamika? Refari kaweka. Yule ni refari aliyenyoka Arajiga. Wanatakiwa wajifunze. So unakuja na matokeo yako mfukoni. Yanga hii refari akija na matokeo mfukoni, tunamuweka tu. Hata goli la mbali sisi tukifunga refari likatai tukuone kama una uwezo huo. Mimi nakwambia. Kwa hiyo sehemu pekee ambao wanatakiwa wao kujitathmini, wamecheza na Coastal Union, wamecheza na JKT, hizi ni sehemu za wao kujifunza. Kabla ya kufika kwa Dar es Salaam Young Africans, anza na hao watoto wenzio huku chini. Ndio maana unaona amecheza na JKT, amepigwa. Lakini hawasemi. Wewe unajua kama amepigwa? Baba, kuna vitu vingi vya kujifunza na watajifunza. Kitu pekee cha kujifunza cha kwanza ni kusimamia uongozi uliokuwa bora, na viongozi wale wawe wamenyoka. Leo hii unamuona Mangungu. Mangungu anaweza kaa ni kiongozi mzuri, lakini katiba imembana. Wewe kweli Mangungu wa kwenda kwenye kikao cha bodi, wa kwenda kuwa mjumbe uliona wapi? Uende ukawe mjumbe kwenye mfano Dar es Salaam Young Africans, kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi, alafu Engineer Hersi aende akawe kama mjumbe? Sio kweli, sisi hatuna utaratibu huo. Engineer Hersi ndo rais hata wa kile kikao chote, yani wote yeye ndo rais wao. Umeelewa bwana? Kwa lazima wanyoke hivi, na kila sehemu unayoiona pale Dar es Salaam Young Africans imenyoka. Ndio maana unamuona Engineer Hersi anakwambia msemaji wa klabu ya Yanga ni Ali Shaban Kamwe. Basi achana na wale walikuwa wanasema msemaji sijui ni Manara sijui ni na nini. Yule Manara ni mwanachama, atapewa kazi maalum ya kufanya fanya hivi. Wao ndio wanapanga, hatutaki tumkwaze mtu.
Kwa maana hiyo Manara na Kizinga ni sawa sawa kabisa kwa sasa.
Bana Bugatti na mimi. Ni sawa, ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu Manara ni mwanachama. Mimi mwenyewe ni mwanachama. Kama yuko tayari mle wote viazi, Manara atakula.
Manara hawezi eh?
Miogo hii ya kuchemsha. Agongi yule. Unamjua wewe.
Vipi kwani wakishua sana yule, si mtoto wa Kariakoo yule Chakaramu.
Yule yuko kwenye level za kishua, lakini sisi Ali Kamwe tunatamba naye, tunaenda naye. Muona tumegonga wote supu pale. Kachukua sufuria, tumelitenga pale, wanangu njoo tugonge supu. Tumegonga supu. Tukiamua kukimbia jogging, Ali Kamwe tunakimbia na Samana, utamkimbiza jogging. Ataenda wapi? Haendi. Haendi.
Kwa maana hiyo kiekiwa Ally Kamwe hapa, Manara hapa, unapita na Ally Kamwe.
Napita naye Ali Kamwe. Mwenyekiti yule. Mpaka kafu amempa mwenyekiti wa wasemaji si haba. Na
Hivi ile si amejipa mwenyewe ile.
ila amepewa. Wewe vitu vingi usisikiliza hawa anakataa. Ali Kamwe kapewa. Umeelewa? Na kapewa kabisa na viongozi. Unaona wanakuja viongozi wa kafu hapa.
Ile kajipa bwana.
Kapewa baba.
Unajua tunaongea na watu Kizinga, tusipotoshe umma ujue.
Mimi nakwambiaje? Kuna vitu vingi vya kujifunza. Ndugu zetu wanatakiwa wajifunze. Katika kila kinachofanyika pale Yanga kuna sababu za wao kujifunza. Kujifunza sio dhambi, hata usipoenda. Angalia management ya Yanga inafanya nini. Na wewe chukua yale inayofanya. Unajua kuna kitu lazima wakikubali kwamba klabu ya Simba ina watu wengi ambao wako nyuma, wanahitaji furaha. Umeelewa bwana? Kuna mtu ni mume lakini anaishabikia Yanga, ana mke ambaye ni mshabiki wa Simba. Simba anakufa goli 5. Mwanamke apiki. Imekuwa mtihani, watoto hawali chakula nyumbani. Kwa sababu ya nani? Ya Simba amefungwa goli 5. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa kuwafanya wanachama na mashabiki wao Wapate furaha na wao japo kidogo. Umeelewa? Hivi vitu vya ujanja ujanja waviache. Kuna vitu unavifanya unaviona kabisa huu ni ujanja ujanja. Kwa mfano, mwana Simba yoyote muulize uongozi wako wewe unamleta Cesar Manzoki hapa na umewatangazia atakuja kucheza timu yenu, unamleta kuwa sehemu ya nini? Ya kampeni ya uchaguzi. Wewe unaliona leo liko sawa? Haliko sawa. Kwa ule ni ujanja ujanja. Kwa management ile ile ilikuwa inaita ujanja ujanja ndio hii bado ipo. Haijabadilika, bado ni ile ile. Unategemea kuna mazuri hapo?
Mazuri hakuna. Kizinga, hebu hichi kiwe cha mwisho.
Wamebadilika kwa lipi?
Ally Kamwe anasema kwamba anafurahi akiwaona Simba wanateseka, wanapitia changamoto, lakini wewe ni kama unawamotivate ama unatamani watengeneze timu nzuri ili wawe bora. Ally Kamwe ni msemaji wenu.
Ndio, Ally Kamwe ni msemaji wetu na amezungumza kila anachokitamani yeye. Ila mimi natamani Simba iwe bora, niipige vizuri na ubora wake ili tuone watasema nini, kwa sababu kwa kipindi hichi watakwambia mwanzo kabisa walisema sisi ni wazee. Wazee hao tunakwenda kuwaonyesha vijana wakoje damu changa. Tukawapiga, tumewapiga kila aina ya kipigo. Tumewapiga mara ya tatu mfululizo nakwambia, tumewapiga. Na mimi juzi nimetoka kuambia wale wote ambao mnasema kwamba GSM kudhamini timu nyingi anasababisha kuchukua matokeo sehemu na sehemu, tunakuuliza wewe ambaye tumekupiga mara ya tatu mfululizo, tuonyeshe kwenye jezi yako GSM umemficha katika eneo gani? Labda huenda umemficha huku ndani ndani, sisi hatujui na umetupa matokeo. Umeelewa? Kwa sehemu pekee ambayo mimi naweza nikawaambia, natamani kuiona Simba inarudi kwenye ubora wake ili tuweze kuipiga vizuri, tuone watasema nini, japokuwa waishiwi maneno. Watajifichia wapi? Kwa sababu walianza kusema wana vijana, tumewapiga, wamesema wanatengeneza timu. Umeelewa bana? Bado hawajaungana, ndio kwanza gari linaanza kuwaka mdogo mdogo. Sasa tunataka gari liwake lichanganye. Raundi ya pili mimi ndio nitakapowauliza vizuri, mnasemaje? Mmechanganya au bado? Afu watatuambia.
Asante sana.
Nashukuru sana.